Hizi ni ripoti za kimataifa kutoka hapa Sky TV. Naitwa Pius Jayunga, karibu. Rwanda imelaani vikwazo vya hivi karibuni vya Uingereza ikiviita vinavyokubalika baada ya Uingereza kuishtumu nchi hiyo kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya mambo ya nje, Jumuiya ya Madola na Maendeleo ya Uingereza ilitangaza hatua kadhaa ikiwa ni pamoja na kusitisha misaada ya moja kwa moja ya fedha, ukiondoa msaada kwa Wanyarwanda maskini, kusitisha mahudhurio ya ngazi ya juu katika hafla za serikali na kusitisha ushirikiano wa ulinzi. Wizara ya mambo ya nje ya Rwanda ilijibu na kusema kuwa vikwazo hivyo havifanyi chochote kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wala havichangii suluhisho endelevu la kisiasa kwa mzozo huo. Vikwazo hivyo vinafuatia hatua za hivi karibuni za kiuchumi zilizochukuliwa na Marekani dhidi ya waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, James Kabarebe, akimtuhumu kuwa na jukumu muhimu katika kuunga mkono Rwanda kwa waasi wa M23. Tangu Disemba, kundi la M23 limepanua udhibiti wake mashariki mwa Kongo na kuteka miji mikubwa kama Goma na Bukavu. Wakati mzozo huo ukiendelea, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa Tuluka ameliarifu Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa kwamba zaidi ya watu 7,000 wameuawa katika ghasia hizo mwaka huu pekee.